Marekani imeionya Uturuki kuhusu usafirishaji wa kemikali, microchips na bidhaa nyinginezo kwa Russia, ambazo zinaweza kutumika katika juhudi za vita vya Moscow nchini Ukraine, na inaweza kuchukua hatua ya kuziadhibu makampuni au benki za Uturuki zinazokiuka vikwazo. Brian Nelson, afisa mkuu wa Wizara ya Mambo ya Fedha ya Marekani kuhusu vikwazo, alitembelea maafisa serikali ya Uturuki na sekta ya kibinafsi siku ya Alhamisi na Ijumaa ili kuhimiza ushirikiano zaidi katika kutatiza usambazaji wa bidhaa hizo kwenda Russia. Katika hotuba kwa mabenki, Nelson alisema ongezeko kubwa la mwaka mzima la mauzo ya nje kwenda Russia linaacha mashirika ya Uturuki haswa katika hatari ya sifa mbaya ya kupata vikwazo au kupoteza nafasi ya ushiriki katika masoko ya G7. Wanapaswa kuchukua tahadhari zaidi ili kuepusha miamala inayohusiana na uhamishaji wa teknolojia ambayo inaweza kutumiwa katika jeshi na viwanda vya Russia, alisema Bwana Brian Nelson katika nakala ya hotuba iliyotolewa na ofisi yake.